Ofisi kidogo imeyumba, na kwa kipindi hichi cha Ramadhani mambo kidogo yako tafu, kwa hivyo inabidi tu shift. Warda utaenda mkoani, wewe utabaki hapa hapa ili kuendeleza mapambano ya hapa hapa. Bajeti yako itaandaliwa. Nafikiri kesho kutwa utaongea na mhasibu. Yaani kutoka hapa wewe uwasiliane na mhasibu ili ujue ni saa ngapi na kila kitu. Nishakufikishia taarifa hiyo, panapoendelea utafuatilia mwenyewe. Sio kama tumeelewana?
Sawa, kwangu mimi kila kitu kipo sawa, ila vipi kuhusu eneo la kufikia, malazi, makazi, chakula?
Kila kitu kitaandaliwa. Ndio maana nikakwambia tuongee na mhasibu.
Basi mimi kwangu hakuna tatizo bosi.
Nyumba ya kufikia, utaelekezwa na kila kitu na pesa ya kuondokea.
Ila bosi, mimi nahoja mkoani kuna changamoto nyingi sana, hasa watu wa mkoani ni watu wabishi sana. Maana yangu ni nini? Watu wabishi wa kwao siku zote ni mbishi. Sasa ili tufikie lengo kwenye kampuni, na kutokana kampuni sasa hivi imeyumba, basi mimi nilikuwa naomba nikuombe kitu kimoja. Mkoani niende mimi kutokana na mazingira ya mkoani ninavyoyajua, na isitoshe huyu ni mtoto wa kike, atapata shida sana kwenye kupambana na watu wa mkoani, na hii yote kutokana na utata wao. Mimi nilikuwa naona Warda abaki na wewe hapa mjini, kutokana na watu wengi tunaofanya nao biashara hapa mjini wanamjua na wamemzoea, maanake hatopata shida yeye kufanya nao kazi kuliko anavyoenda mkoani. Kule kuna watu wageni na watu ambao hawajawahi kufanya nao kazi hata mara moja, na ni watu watata. Sasa watu watata, bora niende mimi bosi, ili mradi nikakabiliane nao ili kuifanya kampuni yetu iweze kusimama.
Wazo sio baya, lakini hii ndio ofisi kubwa. Mikoani kote hizo ni branches. Kwa hiyo watu wakongwe ndo wanatakiwa kubaki headquarter. Ndio maana tukampangia Warda aende, wewe ubaki hapa. Pakikaa sawa hapa, wewe kwenda huko ni rahisi, lakini hapa hapajakaa sawa, huwezi kwenda kule. Lazima mchaka mchaka mkubwa huku. Sijajua kama umeelewa point yetu.
Mimi naelewa, tena nakuelewa sana bosi, lakini mimi hoja yangu iko sehemu moja tu. Wanaume nawajua na Warda ni wa kike, watamsumbua kutokana, kwanza watamuona ni mwanamke, pili mgeni katika zoni ambayo atakayoenda. Lakini hapa sio shida sana, kwa kuwa tayari we upo na watu wengine wapo, wataweza mtaweza kusaidiana nao kuliko anavyoenda mkoani peke yake, na yeye ni wa kike, watamsumbua sana. Kwa hiyo nikaona ni bora mimi niende nikapambane na watu ili mradi kampuni iweze kusimama, sio kwa ubaya, lakini
Mwanamke, yani ukisema yeye wa kike una maana gani? Mwanamke yeye hajitambui, mwanamke yeye haelewi. Ukisema mwanamke unakuwa una, yani neno hilo linakuwa lina maana nyingi sana. Mimi mwenyewe ni mwanamke na niko kwenye ofisi kubwa kama hii, nimeweza kupambana na kusimama mwenyewe.
nakuelewa
Wenyewe nyinyi mashahidi, tumetoka mbali mpaka ofisi yetu imekuwa kubwa mpaka imepata mabranches huko mikoani. Kwa hiyo na yeye ataweza. Huu ndo mwanzo na hiyo ndo kazi. Kaingia mtaani, kaingia barabarani kupambana, ndo anaenda kupambana hivyo. Kwa sasa tukisema tumlelee, tumlelee hapa, yeye anakuwa mkubwa lini? Mimi nimekuwaje hapa nilipokuwa, nimesimamaje, yeye akashindwa kusimama kama mtoto wa kike?
Bosi, nakuelewa, na ndio maana nimesema sio kwa ubaya. Pointi yangu ya msingi ni nini? Watu wa mikoani bado wanaishi kwenye mfumo dume, na ndio maana watu wa mkoani, wanaume tunaoishi Dar es Salaam wanatuita wanaume wa daa. Kwa nini? Tuna levo na wanawake, kwa sababu tumepeana asilimia, ila mkoani watu bado wanaishi kwenye zile mila za kizamani, mifumo dume, kwamba mwanaume anabaki kuwa mwanaume, kwamba top top. Kwa sasa kwenda kuwahendo wanaume kwa umri aliokuwa nao na kwa muda aliokuwa nao kwenye kazi, sio mzoefu kihivyo. Ndio hicho mimi nilichokuwa naona, ila kama wewe umeona pointi ya msingi ni hiyo kwamba akapata uzoefu, mi wala sina shida na hilo, ila mimi nilizungumza tu ili mradi tuweke sawa kampuni iweze kusonga mbele.
Atapambana, ataweza.
Nina imani naye. Penye nia pana njia. Kwa hiyo sio pa kumtilia mashaka mapambano yake.
Labda sio kwamba sisi tunakusemea tu afu mwenyewe wewe upo hapa. Wewe kama wewe unaonaje?
Mimi kwangu kila kitu kipo sawa. Naamini hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Ni kweli.
Kwa kama madam alifika hapa, basi hata na mimi nitafika mbali.
Basi sawa, hamna shida. Mimi sina cha ziada tena hapo, ni hayo tu bosi wangu.
Sawa. Sasa utakapotoka hapa, kama nilivyokuambia, uwasiliane na mhasibu ili aweze kukupa maelezo zaidi ya huko, kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu. Atakupa pesa wa kufikia na maelezo ya huko, na atakupa contract za watu wa huko na atakaye kupokea na kila kitu. Ombi langu mimi binafsi, nina imani kubwa na wewe, kwa hiyo nakuomba usiniangushe. Unapokwenda ni kazi, usumbufu ni kawaida kibinadamu, wanaume lazima wakusumbue, lakini ukijijua na ukijitambua kwamba hapa mimi nimekuja kufanya kazi, hutafeli. Kwa sasa hivi mwanaume atakayekuja kukufuata wewe ni anakuja kukuharibia maisha na hakupendi. Labda uwe na mtu wako wa toka zamani, naweza nikamwamini. Mwanaume yeyote anakufuata kwa muda huu, kwa sasa hivi na huko utakapokwenda, wewe umetoka mjini, utakapoenda kule wewe ni binti mzuri, tena umetoka Dar, wewe ni malkia. Kwa atakayekufuata huko ni atakuwa amekuja kutumia vitu vyako, au kwa kuwa akakuona anahitaji kukutumia, kwa sababu wewe ni binti mzuri, binti mrembo, mweupe. Kwa hiyo kuwa makini. Mtu ambaye anaweza kukuharibia kazi pekee ni mwanaume, iwe anafanya kazi ndani ya kampuni, iwe nje ya kampuni. Tena sumu yako kubwa, wanaume ambao walikuwa ndani ya kampuni pamoja na wateja. Kuwa makini sana.
Kwanza kabisa madam, kwa kuwa umeniamini, basi mimi nitaishi na maneno yako na nitaishi maneno ya kaka hapo. Yes. Kwa hiyo mimi naombeni tu imani yenu na hakikisha sitawaangusha kabisa. Yeah.
Sawa, hamna shida.